Mkoa wa Kusini Unguja. Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahmud amewataka viongozi, taasisi na wadau mbalimbali wenye nia ya kutaka kutoa msaada katika mkoa huo kufuata taratibu kwa kupitia ofisi ya wakuu wa wilaya za mkoa huo. Mheshimiwa Ayubu amesema hayo katika hafla fupi ya kukabidhi msaada wa chakula kwa ajili ya makundi maalumu yakiwemo walemavu, mayatima, kaya maskini, wazee wasiojiweza na wahanga waliopata maafa ya kuingiliwa na maji ya mvua. Ulitolewa na BANK OF AFRICA kwa lengo la kufariji makundi hayo.
Lakini tunapata faraja kubwa kuona kwamba kampuni na taasisi mbalimbali zikiwemo ya kwenu ya kifedha kwa maana ya BANK OF AFRICA zimekuwa bega kwa bega nasi kuja kutuunga mkono, kuwafikia na kuwafariji angalau kwa kuwapa huduma za kibinadamu wale wote waliokumbwa na maafa hayo.
Mheshimiwa Ayubu amesema serikali ya mkoa haina nia mbaya juu ya msaada inayotolewa na taasisi hizo kwa wananchi, bali ina wajibu wa kuhakikisha ubora wa misaada hiyo ili kulinda afya za wananchi pamoja na kuondosha mkanganyiko, kwani ofisi za wilaya tayari wamesharatibu taratibu zote za makundi yanayohusika kupatiwa misaada kupitia masheha waliomo ndani ya wilaya hizo.
Kwa hiyo sisi kwetu ni faraja kubwa sana na tunashukuru na kuwapongeza sana kwa jambo hili. Endeleeni kuja kutuunga mkono, endeleeni kuja kuungana na wananchi wenzetu wa mkoa wa Kusini Unguja. Sisi wa mkoa wa Kusini Unguja kwa sasa tuko katika mchakato wa kuufungua mkoa huu. Tumeshaandaa mipango ya awali, lakini katika mipango hiyo moja ya jambo ambalo tunalitazama ni kupanua huduma za kifedha. Na nyinyi jukumu lenu ninafahamu kuwa linahusiana na taasisi ya fedha kwa maana ya BANK OF AFRICA.
Naye meneja wa benki hiyo Juma Buthani Muhammad amesema mbali ya kutoa huduma za kifedha benki hiyo lakini pia ina wajibu wa kusaidia serikali kwa wananchi wenye mazingira magumu pamoja na wanaopata maafa.
Lakini lengo letu kama tulivyoishia kusema huko kwamba tulikuwa tunatizama wazazi, amini wazee, mayatima, tunawatizama vile vile makundi yote waliopata shida ya mafuriko. Lengo ni kuja kusaidia na kutoa huu mchango. Ukweli mchango tumefikiria kwa watu ambao zaidi ya 100 ambao itaweza kukava katika wilaya mbili hizo, na kiwango kwa kweli kinaweza kikafika katika milioni 3 mpaka 4 katika vitu vyote hivi.
Nao wananchi waliopata msaada huo wameshukuru uongozi wa benki hiyo pamoja na serikali ya mkoa wa Kusini Unguja kwa kuandaa utaratibu mzuri wa kupatiwa msaada huo hasa katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwa kweli maneno hasa ambayo yangeeleza furaha na imani ya msaada huu, kwa kweli naweza nikasema hayamo hasa katika msamiati wangu wa Kiswahili, zaidi ya kusema tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru wenzetu hawa, kumshukuru mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya katika kuandaa maandalizi haya ambayo yeye ndo aliyoandaa, tumeelewana, na yakaja kwao kutoka hao wenzetu wa African Bank. Kwa hivyo sisi maneno yetu hasa ya shukurani ni mengi mno, hatuyamalizi.
Nimeupokea kwa furaha msaada niliopata leo. Kiukweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu na wote walioshirikiana kutupa msaada huu. Yaani napenda ukitokea msaada mwingine iwe kama huu au mwingine pia tunahitaji kupewa kama si au wenzetu.
Msaada wa chakula uliotolewa na benki hiyo ni mchele, sukari, unga wa ngano na mafuta ambayo itawafikia zaidi ya wananchi 100 wa makundi maalumu pamoja na waliokumbwa na maafa ya kuingiliwa na maji kwa wilaya zote mbili za mkoa huo. Nikiripoti kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, ni wako Rajab Makame bin Ali wa BIN RAJAB TV. Usisahau kubonyeza neno subscribe katika chaneli yetu hii. Nawatakia mfunguo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Asanteni na kwaherini.